Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ni vyakula vya watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Shemeji, umeona nini chokuombea? Kuna kitu umeona kimeama kule? Umeona nini wewe ulivyokuwa umefunga macho? Umeona nilichokiona? Umeona nini? Okay. Yesu amemaliza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua hivyo ni vyakula vya watoto wa Mungu.
Amen.
Hizo ni sifa za Yesu mwenyewe. Ndio maana watumishi wanasema utukufu na heshima una nani? Una Yesu. Mwanadamu kuigiza vitu havionekani. Ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa mtu. Haleluya.
Amen.
Viko ndani ya uwezo wa mtu, yani viko ndani ya uwezo wa Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Jifunze kukaa na kuwa na heshima. Haleluya.
Amen.
Somo langu Mungu alonipa jioni ya leo linasema hivi: roho ya usingizi ni ya kuondolewa. Haleluya.
Amen.
Unajua roho ya usingizi ni kweli ni ya kung'olewa au ya kuondolewa, ni kweli. Kwa nini roho ya usingizi inawasumbua sana watu? Mbona ikifika muda kulala watu hawalali, lakini ikifika saa ibada ile roho inakuvamia ili ikunyime kusikia. Inapokuvamia inakunyima neema ya kusikiza neno la Mungu, inakupulizia usingizi. Inawezekana ulikuwa na sehemu ya kufunguliwa, lakini adui akakuvamia akakuletea hali ya usingizi. Unajikuta unapata usingizi ambao hata ukiwa nyumbani ukilala upataji. Haleluya. Yaani ukiwa umepumzika ukilala huo usingizi upati. Ina maana adui anafanya vita na wewe kwa kisiri. Anakuletea kama vile umechoka lakini hujachoka. Kama unaumwa lakini hauumwi, lakini unasikia ni ka usingizi tu. Yaani kanakuja unasema na blanketi liko wapi nijifunike. Uwe. Umeona? Huyo ni adui.
Amen.
Kazi ya adui ni kuvamia watu wakati uliofaa na usiofaa. Na ndio maana Mungu ametuambia kwenye kitabu cha Timotheo tuwe tayari kuhubiri neno lake wakati unaofaa na usiofaa. Maana adui yeye anafanya vita wakati wote.
Amen.
Anaga majira yeye wala anaga wakati. Unaona kama kachali ulichokaona hapa. Kanavamiwa. Akapendi ibada. Moyo wake una ibada. Tuliona sifu na kuabudu. Mpaka inafika mahali anaziba masikio. Ukiona mtu anaziba masikio tayari mtoto amevamiwa. Amevamiwa. Na atawasumbua. Na watakuja kutafuta kwa gharama zao, sio sisi hizo wao. Maana sasa mtoto mdogo namna hiyo anachukia ibada. Mpaka inafika mahali anaweka na masikio. Mimi nilikuwa namuona anateseka. Yaani amekuwa Concord, ile roho inamtesa mpaka amekuwa Concord. Ndio maana yeye anaga ushirika, anacheka wakati anaotaka kucheka. Ukimlazimisha kucheka acheki. Anaongea wakati anataka kuongea. Ukimlazimisha kuongea haongei. Umeona? Kwa sababu ni ile roho inamsumbua, inamtesa. Hapendi kuwa hivyo, lakini ile roho ndio inamfanya awe hivyo. Haleluya.
Amen.
Tuangalie somo. Iko kwenye Matendo ya Mitume kwenye vitabu Matendo ya Mitume. Haleluya.
Amen.
Tuangalie Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 9. Tumefika hapa. Mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema hivi: kijana mmoja jina lake Eutiko aliyekuwa akiketi dirishani. Umeona? Huyu ni kijana anaitwa Eutiko. Alikuwa anapenda kuketi wakati Paulo anahubiri, yeye yuko dirishani. Umeona? Anakula neno na mawazo yake mengine yako nje. Kwa anakula uzima na akili nyingine ya nje inaingia sikio lingine. Unaona tatizo eh? Haleluya.
Amen.
Alikuwa anapenda kuketi wapi? Dirishani. Akaelemewa na usingizi sana. Umeona eh? Akiwa amekaa hapa, kaupepo kanakuja kazuri, huku neno la uzima naye linakuja zuri, huku na hisia zenyewe zinakuja nzuri. Kwa akalevywa na adui, maana alikuwa hajaweka utayari wa kufunguliwa. Alikuwa hajaweka utayari wa kusikia neno la Mungu. Kwa usingizi ukamvamia. Haleluya.
Amen.
Akavamiwa na usingizi.
Jamani, usingizi ni mbaya. Kataa usingizi, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Wewe
Wewe usingizi unaonivamia wakati wa ibada na kurudisha nyuma mita 200, kaa mbali na mimi, maana mimi ni chombo cha Bwana, nimeteuliwa na Mungu, sio na mwanadamu.
wakati wa ibada na kurudisha nyuma mita 200, kaa mbali na maana mimi ni chombo cha Bwana, nimeteuliwa na Mungu, sio na mwanadamu.
Utaniweza tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hataniweza tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Tunaendelea hapo hapo. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka kutoka ghorofa ya tatu. Umeona? Yaani hata Paulo alipozidi kuhubiri, yule jamaa tayari ameshalevwa na usingizi, kaanza mapicha picha kama mlevi. Mlevi sio mlevi. Huku neno linaendelea tamu, huku adui anamwambia njoo huku nje wewe boya. Oi, saa ngapi hajaenda huko? Katoka ghorofa la tatu hivyo. Mpaka chini. Haleluya.
Amen.
Adui wa mtu ni usingizi. Apenda usingizi ampendi Mungu. Apenda usingizi hana ushirika mzuri na Mungu. Jifunze kukataa, maana anakunyima uhuru.
Amen.
Huwezi ukamtumikia Mungu na hebu siku moja sinzia alafu jifanye unamwabudu Mungu kama utaweza.
Hawezi.
Huwezi, maana usingizi unakoko pale, unajua kuamka Mungu yu mwema. Amka Mungu. Huwezi. Anakunyima kufunguliwa kwako, anakunyima kupokea kitu ambacho kingekusaidia leo na kesho na milele. Lakini adui hawezi. Yeye anakuletea faraka za kwenda Mungu. Anakuletea faraka sehemu ya kumega na kunywa kitu cha uzima. Haleluya.
Amen.
Akainuliwa, akaketishwa. Wakasema amekwisha nini? Kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkombatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuanguka, wale watoto wa Paulo au wale watu walikuwa kanisani wakasema basi huyu marehemu. Wakashuka mpaka chini, wakaangalia mapigo ya moyo, wakaangalia mapigo yote, dalili ya mtu aliyokufa. Wakasema mtume, hatuna mtu, huyu jamaa ameenda, marehemu. Huyu ni marehemu. Lakini Paulo hakusikia hayo, alijua ile ni jaribu lake. Akatoka kule gorofani kwa ujasiri kabisa, akafika mpaka pale, akamwangalia, akamwangukia, akamkombatia. Alafu akawaambia watu, hebu mwacheni huyo, hana shida, uzima uko ndani yake, msifanye ghasia, yani wasimfanyie vurugu, mwacheni, mpeni nafasi. Alafu Paulo kwa ujasiri akapanda tena gorofani, anaendelea kuhubiri neno la uzima.
Amen.
Alipokuwa akiendelea, yule mtu aliyosemekana amekufa akanyanyuka kwa miguu yake, akaenda mpaka wapi? Gorofani alipodondoka.
Amen.
Akaenda tena kumega na kunywa chakula cha uzima. Kwa kuna vitu adui anavifanya akijaribu kukatisha ibada. Haleluya.
Amen.
Anavifanya ili kuipinga ibada. Umeona? Unaweza ukawa unatamani kwenda ibadani, adui akakuletea kausingizi pale. Korr, korr, umekuwa chula. Unataka kwenda kanisani eti kidogo kausingizi. Unaenda kanisani eti kidogo eti mgeni amekuja. Hivi huyo mgeni mwambie arudi nyuma. Mwambie bwana naenda kanisani, sikuwa na ratiba yako. Kama vipi twenzetu wote kanisani.
Amen.
Hey, ibada ni ibada. Huwezi jua dakika zile au saa zile au muda ule Mungu ana mpango gani na wewe.
Kweli.
Hey, huwezi jua. Ya Mungu ni mengi, ya mwanadamu ni machache.
Amen.
Wewe ukikaa unasema leo acha niangalie hapa kuni kumbe adui anakupiga chenga. Chenga ya mwili. Unakaa unaangalia kuni, kumbe baadaye unavamiwa na maroho hapa. Si mnaonaga tunaombeaga watu hapa.
Amen.
Wanadanganya vitu ambavyo havijulikani.
Amen.
Baadaye vinakuja vinatesa kanisa. Hey, lazima utambue hapa niliko niko sahihi, hapa nilipo, je, hii sehemu yangu ya kumfanyia Mungu ibada nimeitoa kikweli kweli? Haleluya.
Amen.
Fika mahali ikatae roho ya usingizi. Roho ya usingizi inakunyima uhuru. Roho ya usingizi inakunyima kumtumikia Mungu. Roho ya usingizi inakuletea umasikini. Hivi tusitulizane maswali. Leo hujafanya kazi yote, wewe ni kusinzia, tutapata 100?
Amen.
Unataka kufa ili upate 100? Si upambane, utoke nje upambane, si ndio? Sasa huyu adui wa usingizi lazima tumpinge.
Amen.
Muda wa kuamka asubuhi anakuweka kitandani, muda wa kupiga kazi anakuweka kitandani. Sasa wewe unataka 100 unatoa wapi?
Amen.
Labda kama kuna watu umewaajiri, kwa hiyo kila kitajiri ni sawa, lakini kama mpambanaji lazima uamke muda unaofaa, lazima ujiweke tayari kwenye muda unaofaa. Haleluya.
Amen.
Usingizi ni adui ya mwanadamu anayetaka kumtumikia Yesu.
Amen.
Usingizi ni adui wa Mungu, maana anakunyima uhuru wa kusema na Mungu. Usingizi ni adui wa Mungu, maana anakunyima kufunguliwa kwako. Usingizi ni adui wa Mungu, maana anakunyima haki zako. Maana kila anayemcha Bwana ni mtoto wa Mungu huyo.
Amen. Amen.
Amen.
Maana unamwabudu Mungu katika roho na kweli kwa kumaanisha.
Maanisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaelewana hapo kidogo?
Eh.
Amen.
Nakazia. Lazima ufike mahali wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Maamuzi. Unajua hata kule mbinguni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho walikaa mezani, walikaa kwenye serikali ya mbinguni, wakasema inatakiwa mtu mmoja ande duniani au roho moja ije duniani. Ikasema badala ile dhambi ambayo shetani ameshaiweka, ikasema kubali na ile dhambi ambayo shetani alimtumia baba yetu wa kwanza Adam. Haleluya.
Amen.
Walikaa. Baada ya kukaa wakajua kuna mtu anatakiwaje. Sasa Mungu angekuwa ni mbaya, angetuacha na mausi yetu, tungekufa. Alikuwa na uwezo wa kutuacha tufe, lakini angeona sasa hivi. Ngoja nikwambie, leo hii umejenga nyumba yako ile nzuri, ndio? Alafu ukasikia maji yamekuja huko makorongoni, imepeleka nusu ya hiyo nyumba. Je, utafanyaje? Utatafuta namna ya kuyadhibiti maji au utatafuta namna ya kuondoka na useme basi hapa sirudi tena kujenga? Utafanya kipi kitachokusaidia? Nafikiri utatafuta kwa nini haya maji yamekuja hapa, mpaka yamekuja hapa, yamepitia njia gani? Huo mlango ni mlango gani uliosaulika ukaleta mafuriko, si ndio? Maana unajua mkondo wa maji ni ule kwa mpaka amekuja hapa, amekujaje kujaje? Unadhibiti kwanza maji, alafu ndio unajenga nyumba. Haleluya.
Amen.
Na Mungu ndio hivyo hivyo aliangalia adui yake ni shetani, lazima mdhibiti shetani ili wewe upate uzima.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hey, ilikuwa lazima mdhibiti nani? Shetani. Maana haiwezekani maji yatoke kule mtoni yaje mpaka nyumbani kwako, itakuwa ni mambo ya kimashetani haya. Ni kitu haiwezekani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpaka ingie lazima adui yako ni shetani. Haleluya.
Amen.
Maji yanajuaga njia yake miaka yote ni hii. Hayawezi toka kule akaja kuvamia huku, lazima kuna tatizo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lazima tuichukie usingizi. Roho ya usingizi ni umaskini wa binadamu. Roho ya usingizi inakunyima haki zako. Roho ya usingizi inakunyima kupokea vitu vya msingi kwa Mungu wako. Roho ya usingizi inakunyima uhuru hata kuwa na ushirika mzuri na mwenzio. Maana mwenzako anaamka asubuhi anataka chai, baba nenda tukabandike chai. Huu usingizi umenipitia. Nini hiyo? Baba tuende shambani. Oh, mke wangu wewe nenda tu, yani leo usingizi leo, usingizi umenipitia. Hapana. Ukiona mwambie usingizi kwa heri. Usingizi kwa heri. Maana usiku sikeshi. Mwache. Usingizi sipati. Kwa nini unajitesa? Asubuhi ni muda wa kazi unajibania kwenye mausingizi. Mimi sina ushirika na nyinyi. Mimi nina ushirika na Yesu. Lazima ile roho ipige, lazima ile roho ikatae ili Mungu awe na sehemu ya kunini? Kujiinua juu yako.
Amen.
Lakini ukijiacha, Mungu naye anakuacha. Anataka mtu mwenye kujitambua ili Mungu awe na ushirika na yeye.
Amen.
Amen.
Sio kile cha kulaumu wanadamu. Kuna vitu vile ni wewe mwenyewe unatakiwa uvifanyie kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe Mungu alionipa ndio huo. Labda kama kuna mtu ana swali nimpe nafasi kabla sijashukuru. Kama kuna mtu ana swali naomba nimpe nafasi. Kuna mtu mwenye swali ambaye hajaelewa?
Umeelewa?
Haleluya.
Amen.
Lazima tufike mahali tuchukie usingizi. Ukiweza kuchukia usingizi, ina maana umeweza kumweka mbali shetani na mateso yake na dhiki zake na upumbavu wake.
Amen.
Unajua na shetani na upumbavu wake anakuenjoy. Yaani yule mtu unamchukia anakuonesha ka upendo na hujapatana naye. Unaanzaje kupata upendo? Yaani una uchungu naye, sasa unasema leo naenda kumtandika madhabahuni, shetani akuletea, si umpende tu yule. Kwani ana shida gani? Si umpende. Umeona? Ulipaswa utengeneze naye ili uweke upendo. Huwezi kuanza kumpenda mtu hata anakujeruhi. Unampendaje? Mimi kuna mtu alikuwa ananiumizaga moyo wangu, nimemsamehe, lakini eti asubuhi naletewa eti picha eti jinsi anavyonipenda. Nikasema unajua shetani hana akili. Huyu mtu nimemsamehe miaka yote na sina ushirika naye. Sasa huu urafiki shetani analetea usio Mungu. Kaambia shetani rudi nyuma, sio mimi. Na ufahamu wa kutosha. Mimi sio mlevi wa usingizi, mimi ni mlevi wa neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Najipokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, haiwezekani mtu hujatengeneza naye eti anaanza kuonesha kama vile anataka urafiki. Na urafiki gani huo?
Amen.
He? Yaani adui anakung'ata huku, wewe upokee udhaifu wa mwenzio ambao hujatengeneza naye, lakini mwenzako bado ana sumu. Si anataka kukumaliza wewe akuue.
Sana.
Hey, lazima tuwe na akili.
Amen.
Mungu ametupa akili na maarifa.
Amen.
Mungu akinipa neema, kuna somo naita Mungu anamtafuta mtu mmoja mwenye hekima. Tutajifunza hekima gani Mungu anaitaka ili aweze kusimama na mtu wake. Haleluya.
Amen.
Naomba shukrani kwa ajili ya neno hili. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya neno lako ulilotupa jioni ya leo. Baba, utukufu na heshima zina wewe sasa hata milele. Baba, naamini neno lako hili linaenda kutujenga na kutufumbua. Hii roho ya usingizi naamini kuanzia leo imefika mwisho na igeuza ilipotokea. Kuzimu sikieni, nimerudishia hii roho yenu ya usingizi, haitasimama tena kwenye kanisa la Mungu aliye hai, maana Yesu anaenda kusana kujitukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru na umetenda, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Yesu ni mzuri, ametupenda na ametupa siku nyingine tena. Haleluya.